Kama zombi, ila anacheka kupiga mingoma ngoma. Yaani msimuni mwendo wa kupiga ngoma, tutawapiga kama ngoma, kama ngoma. Kudadadeki midfield ya mpira. Yaani msimu wa mwaka jana Makomsumbe sisi tumechukua ubingwa bila namba 6. Yaani hatuna shin sita na tumechukua ubingwa. Duke Abuya kiasilia midfield ya namba 8, wakina Mudathir namba 8. Yaani ukiangalia wachezaji waliokuwa waandamizi mwaka jana ni namba 8. Sasa safari hii tunaingia na typical namba 6. Baba Khalid Aucho alipiga simu moja akamwambia, "Hey my friend the engineer, kuna kijana mmoja najua anatokea Kongo sasa hivi anakipiga kule Morocco kwenye Olympique de Sas." Timu moja inaitwa Olympic. Acha Marseille, alikuwa Marseille before, sasa hivi yuko de Sas ya Morocco. Kuda dadeki, what a player, what a midfield. Msimu wa mwaka jana tumecheza bila namba 6. Kazi mmeiona, mmeenda kunya. Safari hii sasa tuna namba 6, mtafanya nini? Maana kitendo cha aibu kuliko vyote ni kunya. Sasa baada ya kunya mtafanya nini? Kuna kitendo kibaya iko na kijua, na hisi ndio mtakifanya mwakani. Mtakitumia kinyeo vibaya. Kuda na deki Yanga Afrika hiyo. Hiyo ndio Yanga Afrika. Ngoma, Fred Ngoma, mido ya mpira, inajua kupiga pasi, ina experience, ina exposure, alafu anakwambiaje nimekuja Yanga kuendeleza makombe. Yaani yule jamaa unaambiwa kwanza anapenda kweli, yani kwanza mgumu. Yaani kuingia uvunguni, alafu anaingia kweli uvunguni kadi sio shida zake.
Umemsikia pale amefanya interview, alikuwa anaongea maneno gani?
Nimemsikia pale kaongea Kifaransa. Kasema nimesikia tarehe 12 kuna mechi na wasimu wetu. Sasa hiyo mechi na wasimu wetu, mimi naitwa nani? Watu wakamwambia unaitwa Fred Ngoma. Ngoma kazi yake nini? Kuburudisha. Lakini kabla ya kuburudishwa huwa ina tabia ya kufanywa nini? Inapigwa. Tutawapiga kama ngoma. Ngoma na hatari, na maneno ya shombo ngoma. Wilfred, jitu la kazi, jitu la mtumba. Kwanza ile nilichofurahi mimi, yule mtu hata mademu wenu Maslay Queen hatakuwa na shobo naye. Kwa yule atakuja kucheza mpira tu. Shobo shobo mademu zenu, yule sio Samboi yule. Yule sio kama nani Buba Jabili.
Ana kipilipili.
Yule mwanangu mtu wa kazi, sura ngumu, sura ya kazi. Yaani akikusogelea tu namna hii, baba lazima muachie mpira utembee. Kuda dadeki namba 6 ya mpira. Mimi nilikwambia msimu huu usajili tunaofanya hatujawahi kufanya. Msimu huu usajili tunaofanya sio wenye hadhi ya ligi ya Tanzania. Tunakuja kufanya usajili ambao tunaenda extra, tunaenda beyond. Sawa? Kosa mmeataka, mmetuchokonoa chokonoa mkajua tuliwajaza. Wakajua midfield zao za mchongo mchongo hizo. Si Yanga wanafiki. Hapo leo nilivyojua tunamtangaza Ngoma nikala vitu fulani vyekundu hivi vya kuwanafikia. Wilfred Ngoma midfield ya mpira. Makomsumbe nakwambiaje, huyu mchezaji, huyu Wilfred Ngoma, yani atakuja kupiga ngoma kweli katikati. Wale watu wao wa mchola mchola, eti kweli Wilfred Ngoma ukampambanisha na mtu katoka Pamba Jiji kweli? Yaani Pamba Jiji kweli ukachukua ukamfanisha na kiungo anatoka Olympique de Sas sijui huko. Mtu anacheza ligi ya Morocco. Kwanza Mkongo, timu imecheza kombe la dunia na imefunga magoli kombe la dunia. Yaani yule na Mayele ni majirani. Yule anakaa hapa, Mayele alikuwa anakaa hapa. Kwa hiyo alikuwa akienda uwanjani, Mayele anampitia yule jamaa. Mayele haendi uwanjani bila yule Fred Ngoma. Sasa leo yupo Yanga Afrika na yule kaelekezwa na Mayele, baba Mkongo mwenzangu nenda pale. Pale ndo kwenye mpira, pale ndo kuna mashabiki, pale ndo kuna viongozi, utaelewa vizuri. Sasa muoneni yule jamaa alipokuja, sikaja mgumu, ana sura ngumu. Sasa hivi mtaanza kumuona Handsome Boy. Mimi nakwambia, si mnakumbuka Aziz Ki? Sasa amekuja mwanaume yule pale. Sasa hivi atakuwa Handsome Boy na ataoa. Ataoa mamangu nakwambia, ataupiga mwingi na kuoa ataoa. Hapa hapa Bongo. Na ataoa mtu kama kawaida tunaoa kwenu. Nyinyi makolo tunaoa kule kule. Sasa andaeni warembo warembo wenu wale wanaopenda penda hela wale. Kuda dadeki. Wilfred Ngoma hatari. Yule, yani yule ni mtu wa kweli, ni mtu wa kazi. Mimi nimelipenda kwanza. Lile nasikia sifa yake kubwa kwanza. Linajua kukaba. Yaani linakaba kama alikabi tena kama linataka kukata roho. Afu baada ya hapo sasa hapo juu linajua kupiga pasi, unaambiwa no look zile sijui utapasi ma pinpoint. Yaani ndio vitu vyake. Yaani unaambiwa yule ana mpira anaocheza, ukimwangalia anakuja kama Luka Modric, ukienda kidogo unamwona kama Rodri, ukienda muangalia hivi kama Rodrigo de Paul, yaani ukimwangalia vizuri kama Luka Modric. Yaani mtu hatari kiukweli jamani. Msimu unaokuja tukianzia tarehe 12 mjipange ndugu zangu, la sivyo tutawapiga kama ngoma, kama ngoma, kama ngoma. Makomzumbe nakwambia mimi, watu wakae huko Ngorongoro huko waendelee kula vibudu huko, sisi huku tunaendelea kushusha vyuma na bado kuna watu bado hawajafika.
Yaani tumeanza na Ngoma leo, kuna vyuma vinakuja tena. Huyu engineer sijui ana mpango gani? GSM una mpango gani baba? Huyu Ngoma anakuja kupiga watu ngoma kweli, mimi nakwambia kweli, sababu anaonekana jitu la kazi, anaonekana lijeja kucheka na mtu. Leo limekuja kufanya kazi Bongo, yaani limekuja kuhakikisha Yanga Afrika inaendelea kwa balaa. Mimi nawaambia ukweli, Wilfred Ngoma kudadadeki. Kuanzia leo wananiita Baraka Ngoma kudadadeki. Msimu wa mwaka jana tumecheza bila namba 6. Kazi mmeiona, mmeenda kunya. Safari hii sasa tuna namba 6, mtafanya nini? Maana kitendo cha aibu kuliko vyote ni kunya. Sasa baada ya kunya mtafanya nini? Kuna kitendo kibaya iko na kijua, na hisi ndio mtakifanya mwakani. Mtakitumia kinyeo vibaya. Kudadadeki Yanga Afrika hiyo. Hiyo ndio Yanga Afrika. Ngoma, Fred Ngoma, mido ya mpira, inajua kupiga pasi, ina experience, ina exposure, alafu anakwambiaje nimekuja Yanga kuendeleza makombe. Yaani yule jamaa unaambiwa kwanza anapenda kweli, yani kwanza mgumu. Yaani kuingia uvunguni, yani kuingia uvunguni, alafu anaingia kweli uvunguni, kadi sio shida zake.
Umemsikia pale amefanya interview, alikuwa anaongea maneno gani?
Nimemsikia pale kaongea Kifaransa, kasema nimesikia tarehe 12 kuna mechi na wasimu wetu. Sasa hiyo mechi na wasimu wetu, mimi naitwa nani? Watu wakamwambia unaitwa Fred Ngoma. Ngoma kazi yake nini? Kuburudisha. Lakini kabla ya kuburudishwa huwa ina tabia ya kufanywa nini? Inapigwa. Tutawapiga kama ngoma. Ngoma na hatari, ana maneno ya shombo Ngoma. Wilfred, jitu la kazi, jitu la mtumba. Kwanza ile nilichofurahi mimi, yule mtu hata mademu wenu Maslay Queen hatakuwa na shobo naye. Kwa hiyo yule atakuja kucheza mpira tu. Shobo shobo mademu zenu, yule sio Samboi yule. Yule sio kama nani Buba Jabili.
Ana kipilipili.
Yule mwanangu mtu wa kazi, sura ngumu, sura ya kazi. Yaani akikusogelea tu namna hii, baba lazima muachie mpira utembee. Kudadadeki namba 6 mpira. Mimi nilikwambia msimu huu usajili tunaofanya hatujawahi kufanya. Msimu huu usajili tunaofanya sio wenye hadhi ya ligi ya Tanzania. Tunakuja kufanya usajili ambao tunaenda extra, tunaenda beyond. Sawa? Kosa mmeyataka. Mmetuchokonoa chokonoa mkajua tuliwajaza. Wakajua midfield zao za mchongo mchongo hizo. Si Yanga wanafiki. Hapo leo nilivyoje tunamtangaza Ngoma nikala vitu fulani vyekundu hivi vya kuwanafikia. Wilfred Ngoma midfield ya mpira. Makomsumbe nakwambiaje huyu mchezaji, huyu Wilfred Ngoma, yani atakuja kupiga ngoma kweli katikati. Wale watu wao wa mchola mchola, eti kweli Wilfred Ngoma ukampambanisha na mtu katoka Pamba Jiji kweli? Yaani Pamba Jiji kweli ukachukua ukamfanisha na kiungo anatoka Olympique de Sas sijui huko. Mtu anacheza ligi ya Morocco. Kwanza Mkongo, timu imecheza kombe la dunia na imefunga magoli kombe la dunia. Yaani yule na Mayele ni majirani. Yule anakaa hapa, Mayele alikuwa anakaa hapa. Kwa hiyo alikuwa akienda uwanjani, Mayele anampitia yule jamaa. Mayele haendi uwanjani bila yule Fred Ngoma. Sasa leo yupo Yanga Afrika na yule kaelekezwa na Mayele, baba Mkongo mwenzangu nenda pale. Pale ndo kwenye mpira, pale ndo kuna mashabiki, pale ndo kuna viongozi, utaelewa vizuri. Sasa muoneni yule jamaa alipokuja, sikaja mgumu, ana sura ngumu. Sasa hivi mtaanza kumuona Handsome Boy. Mimi nakwambia, si mnakumbuka Aziz Ki? Sasa amekuja mwanaume yule pale. Sasa hivi anakuwa Handsome Boy na ataoa. Ataoa mama yangu nakwambia, ataupiga mwingi na kuoa ataoa. Hapa hapa Bongo. Na ataoa mtu kama kawaida tunaoa kwenu. Nyinyi makolo tunaoa kule kule. Sasa andaeni warembo warembo wenu wale wanaopenda penda hela wale. Kuda dadeki. Wilfred Ngoma hatari. Yule, yani yule ni mtu wa kweli, ni mtu wa kazi. Mimi nimelipenda kwanza. Lile nasikia sifa yake kubwa kwanza. Linajua kukaba. Yaani linakaba kama alikabi tena kama linataka kukata roho. Afu baada ya hapo sasa hapo juu linajua kupiga pasi, unaambiwa no look zile sijui utapasi ma pinpoint. Yaani ndio vitu vyake. Yaani unaambiwa yule ana mpira anaocheza, ukimwangalia anakuja kama Luka Modric, ukienda kidogo unamwona kama Rodri, ukienda muangalia hivi kama Rodrigo de Paul, yaani ukimwangalia vizuri kama Luka Modric, yaani mtu hatari kiukweli jamani. Msimu unaokuja tukianzia tarehe 12 mjipange ndugu zangu, la sivyo tutawapiga kama ngoma, kama ngoma, kama ngoma. Makomzume nakwambia mimi, watu wakae huko Ngorongoro huko waendelee kula vibudu huko, sisi huku tunaendelea kushusha vyuma na bado kuna watu bado hawajafika. Yaani tumeanza na ngoma leo, kuna vyuma vinakuja tena. Huyu engineer sijui ana mpango gani? GSM una mpango gani baba? Huyu Ngoma anakuja kupiga watu ngoma kweli, mimi nakwambia kweli, sababu anaonekana jitu la kazi, anaonekana lijeja kucheka na mtu. Leo limekuja kufanya kazi Bongo, yaani limekuja kuhakikisha Yanga Afrika inaendelea kwa balaa. Mimi nawaambia ukweli, Wilfred Ngoma kudadadeki. Kuanzia leo wananiita Baraka Ngoma kudadadeki.